Niko na mmoja wa wachambuzi makini kweli kweli, wenyewe hupenda kumuita Profesa Yusufu. Mdogo wangu, kwema kwanza?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Shukuru Mungu, mambo yanaenda vibaya mno.
Naona umetoka kushuhudia moja ya dabi ya Kariakoo, ligi ya wanawake bwana.
Ligi ambayo inakuja kwa kasi kweli kweli.
Naam.
Inanifanya nakuja kuwatazama leo. Manake wametengeneza mvuto ambao hivi sasa unawaita mashabiki kuja uwanjani, na ni kutokana na ushindani ambao hivi sasa upo. Haijazoeleka hivyo mashabiki ambao nimewaona leo kwa upande wa wanawake wao wanatokea kiasi hicho, lakini kwa mechi ya leo mashabiki walikosa siti za kukaa, wakawa wamekaa chini.
Naam.
Maana yake mwitikio unakuwa ni mkubwa, na ni kitu ambacho kwanza utaanza kwa kuwapongeza TFF, lakini pia wadhamini wa hizi timu ambao wanawapa jeuri ya kuleta wachezaji ambao wana level ya kiushindani ambao inavutia watu kuja kuwatazama.
Naam. Naam.
Yeah.
Bwana, tambo zimekuwa ni nyingi kweli kweli kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wanasema ya kwamba licha ya kufanya usafi katika uwanja huu wa KMC, lakini dada zao leo bwana, hali imekuwa ndivyo sivyo. Nataka kujua jicho lako la uchambuzi, Simba Sports Club walikuwa vizuri eneo gani?
Kwanza hapo licha ya kufanya usafi, inawezekana walifanya usafi wakasahau kupiga deki.
Naam.
Inawezekana walifanya usafi wakafagia wakasahau kupiga deki. Unaweza ukasema kazini kwa Yanga kuna kazi hadi hivi sasa. Kwenye mechi za ligi mbili tayari wamepoteza, na leo tena wanapoteza dhidi ya Simba Queens.
Naam.
Maana yake inaendelea kutengeneza kitu ambacho unaweza ukawa unaakisi kwamba msimu huu Young Africans inawezekana ni kipindi kigumu ambacho wamekipitia kwa kipindi kirefu sana, kwa maana haya matokeo kwa Simba ameshazoea, lakini kwa hivi sasa wanayaona kama ni mapya kutokana na ushindani ambao wamekuwa wakiutoa na kitu ambacho kimewatenganisha na hivi vilabu vingine, hususan kwenye upande wa wanaume.
Naam.
Lakini ukija huko kwa wanawake, nafasi kubwa ni Simba. Amekuwa na hiyo tabia ama amekuwa na hizo sifa ambazo zinambeba wakati kadhaa kuweza kuibuka kama timu ya kwanza. Kwenye mchezo uliopita Ngao Jamii alipoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini ni baada ya kuwa anakosa wachezaji wake kwenye ile timu, kwa maana kwenye ile siku kuna wachezaji ambao walikosekana. Ameanza na lineup ambayo imekuwa ina mazoea kuwa wanaanza, kwa maana wachezaji ambao walianza hawakuzoeleka kuwa wanaanza, ni wale wachezaji ambao wanaanzia benchi kutokana kwamba hawakuwa na vibali, lakini tukaona baadaye ikatoka ruksa kwamba tayari wawatumie vibali, sijui vimepatikana au ni mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na uongozi mzima. Lakini unagundua kwenye kipindi cha kwanza tu mchezo uliopita na kipindi cha kwanza kinaisha, Simba tayari walishafanya substitutions za wachezaji wao wote watano wakaisha. Tukarudi sasa kipindi cha pili, wale wachezaji ambao wameingia kipindi cha kwanza tayari wameshachoka. Nini ambacho kama kocha unapaswa kufanya? Ukiangalia benchi, inawezekana yupo mchezaji ambaye unaweza kumuinua akaweza kubadilisha kile kilichopo, lakini tayari substitution hazikubebi wewe kuweza kufanya maamuzi. Wakalazimika kwenda kwenye mikwaju ya penalty, kwa maana baada ya kusawazisha wakaenda kwenye mikwaju ya penalty wakaweza kutolewa kwenye hiyo hatua. Wakawa wamepita Young Africans, wanaenda nao wakatolewa ama wakafungwa dhidi ya JKT Queens. Kwa hiyo kwangu mimi tukija kwenye mchezo sasa husika, kwenye mchezo wa leo nadhani kitu pekee ambacho utampongeza Simba ni namna ambavyo alijua kitu gani ambacho anakihitaji. Tazama wachezaji wake namna ambavyo walikuwa wanafanya movement nzuri kuelekea kwenye zoni ya Young Africans, lakini ule mpishano ambao ulikuwa unaonekana kwa upande wa Yanga haukuwa unawapa nafasi sana ya wao kutoa ushindani ambao ungetamani kuona, hususan kwenye eneo la wachezaji ambao walikuwa nao. Kwa wachezaji wa Simba utawataja wachezaji kama kina Elizabeth ambaye alikuwa anavaa jezi namba 4 anacheza wingi ya pembeni. Ukimtazama huyu jamani hatari vibaya mno, ana viasili kabisa vya Kibu Dennis, Steven Desse Mukwala umo umo, Edwin Barua Lala Kichasambi, ana spidi, lakini pia akiwa uwanjani ni moja kati ya wachezaji ambao wamekubali kusafa, mbali kwamba ni mdada, lakini kila anachokiofa unatamani ama kinakushawishi kuendelea kumtazama. Ukija kwenye eneo la midfield, yuko pale mwanadada anavaa jezi namba 17 mgongoni, mbadala wa Deborah Fernandez Mavambo. Deborah Fernandez Mavambo leo alikuwepo, anaitwa Vivian, hatari vibaya mno.
Badala wa Deborah Fernandez.
Yes, ni kama Deborah Fernandez ukiwa unamtazama akiwa dimba la kati anachokifanya unaweza ukawa mbona kama ni Deborah mchezaji ambaye tumewahi kusema ni full package.
Anafanya majukumu yake kwa usahihi, anagongana juu, urefu juu, uzuri ni mrefu, juu anaenda chini ni mzuri. Alikuwa anafanya movement nzuri sana na tunaona aina hata ya goli ambalo limefungwa ni kama amehusika, amepiga mpira ambao umekwenda kumshinda beki wa Yanga Princess akaweza kujifunga. Yule ni mchezaji binafsi ambaye namuona mbali sana kutokana na aina yake ya kiuchezaji, kama ataendelea kuwa na consistency ya kile alichonacho. Kwa hiyo tukija kwenye eneo la mechi ya leo, sehemu ambayo pekee unaweza kusema Yanga Princess walifeli ni namna ambavyo wanaweza kuwa wanafunga safari zao kuelekea zoni ya mpinzani. Sehemu pekee ambayo nimeitazama wanachokikosa ni namba 8 na namba 10 ambaye anaweza kuwa anaichezesha timu kwenye nyakati zote. Tulikuwa tunaona ni ngumu sana kuweza kutengeneza nafasi kwa sababu ya watu ambao wanao, na ndio maana wana striker wao mzuri sana. Striker mzuri vibaya mno, ana receive mali vizuri, anaweka mpira chini. Kama si umakini wa goalkeeper wa Simba Musa Kamara, si Musa Kamara yule wa Simba ya wanaume, mbadala wake kwa upande wa Simba Queens.
Okay.
Kama kuwa makini inawezekana Young Africans wangetangulia wao kushinda. Lakini tunaona kwa maana ya Angela alikuwa anafanya movement nzuri sana, lakini pia ana mwili ambao kabisa unaona ni changamoto kwa mabeki wa timu pinzani. Ana receive mali, anaweka chini, anaangalia wapi anapaswa kufanya maamuzi sahihi, anapasia. Kwa nadhani kama angekuwa na watu wazuri ambao wanamzunguka kama walioko pale Simba Queens, inawezekana angekuwa mchezaji wa kuimbwa sana kutokana na aina yake ya kiuchezaji. Lakini nadhani kitu pekee ambacho anakikosa ni aina ya wachezaji ambao wanamzunguka, na nadhani kitu ambacho hivi sasa kocha anakifanyia kazi kuona namna gani ambavyo anaweza kuboresha kwenye ile eneo. Lakini mbali na hapo, utawapongeza Simba, walikuwa na mchezo bora sana, ukizingatia kocha ambaye wanaye hivi sasa ni mpya, kocha kutoka Ghana, wa jina langu naye anaitwa Yusuf.
Okay.
Ana falsafa nzuri sana ya kiuchezaji, lakini kuna muda nilikuwa namshangaa nikasimuelewe, lakini baadaye ndo nikaja kumuelewa. Kuna wakati ulikuwa unaona anafanya kila kitu vizuri, kwa maana wachezaji wake wanafunga safari vizuri kuelekea zoni ya Yanga, lakini mbele alikuwa anashambulia akiwa na wachezaji wachache, kitu ambacho inawezekana angekuwa anashambulia na wachezaji wengi wangeshinda magoli zaidi ya matatu, nilikuwa nayaona kabisa. Lakini nadhani ni umakini ambao aliingia nao ukizingatia matokeo ambayo amepata kwenye mchezo uliopita.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wameamua. Ukiangalia ligi ya wanaume wanaongoza ligi mpaka sasa, lakini pia kwa wanawake wanaongoza pia ligi. Tambo zimekuwa ni nyingi nyingi, nyingi kweli kweli. Mara baada ya mechi hii wanasema kwamba mwaka huu hawaachi kitu. Nataka kujua kutoka kwako, Simba msimu huu kwa upande wa wanaume, kwa upande wa wanawake, kuna mabadiliko makubwa tofauti na msimu uliopita?
Sio tu mabadiliko makubwa ambayo unaweza kuona yatafuta yani kwa maana kuyatafuta, lakini mabadiliko ambayo yanaonekana kwenye uhalisia, aina ya wachezaji waliopo hivi sasa, kile ambacho wanakifanya hivi sasa, utagundua kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeongezeka mbali na Simba ya Benchikha Robertinho ambayo imepita, sivyo? Chama Simba kina Chama, Simba kina Saido Ntibazonkiza, Simba kina Jobe, kina Fred Michael Kublan. Lakini wakuja kwenye Simba inayozungukwa na wachezaji kama kina Edmaster Jan Chazawa, wachezaji kina Deborah Fernandez Mavambo, namuita full package. Wazungukwa na kocha ambaye kiprofessional ni miongoni mwa makocha ambao wana experience kubwa sana ya kiufundishaji, lakini unaona ni miongoni mwa makocha ambao wanaonyesha kwamba kukaa darasani bure. Yaani sio wale ambao walikuwa wanakaa darasani kupiga kelele. Najua kuna wanafunzi wakiwa shuleni bana wanakuwa tofauti na wakiwa nyumbani. Nyumbani utamkuta mpole, lakini akiwa shuleni anachangamka vibaya mno. Kwa hiyo nadhani kwa hivi sasa sio kitu ambacho unaweza kutafuta kwamba hahitaji ushauri wa daktari, hahitaji kugugu kujua Simba msimu huu amekuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Ni kitu pekee ambacho kwanza mimi naanza kwa kuwapongeza uongozi wa Simba kwa namna ambavyo uliamua kutorudia makosa ambayo wamekuwa nayo kwenye misimu hivi karibuni, kwa maana ya kuleta wachezaji ambao ni wa bei rahisi, wachezaji wa mtumba tunasema. Mchezaji ametumika ndo unakwenda kumleta. Unajua maana ya mtumba ni nguo ambazo watu wanavaa alafu baadaye zinakuja zinauzwa. Hao ndo wachezaji ambao walikuwa wanaletwa Simba zamani. Sawa dogo anatoka huko ameumia, amekaa nje kwa muda mrefu acheze, anakuja Simba. Babaka Alisale au Benikama amekuja hata mechi moja hajacheza. Unaona, kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba Simba walikuwa wanafeli kwenye hilo eneo la Uendeshaji wa klabu, kwa maana kuleta wachezaji ambao wana profile ambayo itawabeba wao kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kwa msimu huu unawapongeza namna ambavyo wamejaribu kuleta wachezaji, of course hawana majina makubwa sana barani Afrika, lakini tunaona wamejaribu kuleta wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya kile ambacho kocha Fadlu Davids anakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hawafanyi vizuri kwa bahati mbaya, ni kutokana na wachezaji ambao wamewaleta, lakini pia hata kwa upande wa Simba Queens si kama wanaongoza ligi kwa bahati mbaya, ni kutokana na peak ya kiushindani na level ya wachezaji ambao wanao kwa hivi sasa. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana, lakini tumalize na hili hapa.
Yes.
Bila shaka umemaliza mtihani mdogo wangu.
Mtihani nimemaliza na hapa nilipo nasubiria majibu na uhakika wa kwenda form 3 upo, na ndio maana nimeanza tusheni, lakini naona ni kama unakwenda kuninyima. Sijamzungumzia timu yangu Yanga. Sijaizungumzia Yanga kabisa.
Ah, kumbe Yanga timu yako bwana.
Yanga timu ya kila mwananchi. Timu ya wananchi ile. Hatujaizungumzia hapo. Hujasikia wanadai wana Aubin Kramo. Nani? Augustine Hokla Magic. Hujasikia?
Bwana nimesikia hiyo.
Umesikia?
Nimesikia hiyo. Vipi kwanza?
Lakini pia Gamondi alikuwa anazungumza anaondoka, hatujamzungumzia. Mbona unakosesha wananchi la, eh? Utaki niwape madini?
Hebu tupe kidogo bwana. Kwanza umelishukuliaje lile swala la Augustine?